Na mtazamaji, kama ambavyo unavyotazama hapa, hii ni foleni ya magari ambayo pia imeweza kukaa hapa kwa muda takriban masaa 8. Magari haya yanatoka maeneo tofauti tofauti. Kuna magari ambayo pia yanatoka Dar es Salaam na mengi pia yanatoka mkoa wa Lindi na kusini yote kwa ujumla. Na foleni hii imesababishwa na tope ambayo pia limeanguka kutokea hapa eneo hili la Mikindani. Moja kati ya sababu ambayo pia imepelekea magari haya kuwa na foleni kubwa kwenye eneo hili. Lakini pia tumezungumza na wakazi pamoja na madereva wa ambao pia wamekaa hapa na kuweza kuweka foleni hii. Adha hii wao wanaizungumziaje na mvua hizi ambazo pia zimenyesha au zinazoendelea kunyesha kwa hapa mkoani Mtwara? Walikuwa na mengi ya kuzungumza, tukawasikia hapa. Hii ni Faruku Online TV na mimi naitwa Faruk Mwana Ngonyani.
Kwa majina naitwa Raymond Simon Matakete, ila majina maarufu Baba Yuli, naishi Mikindani. Hadha hii kama mnavyoiona hii, tangia saa 9 usiku mvua kubwa ilionyesha, mlima umeporomoka huu, mchanga wote, udongo umeingia ndani barabarani, ambayo maji yana flow kwenda baharini. Kwa hiyo barabara imezibwa na udongo. Kwa hiyo magari tuanza foleni kutokea magari ya Dar es Salaam yalikuwa hapa tangia saa 9. Kuna gari mbele hapo ilikuwa imekaa. Kwa hiyo kuna kampuni ambayo tukaomba, nikapiga simu kwenye kampuni ya Shibeshi nikawaomba wanisaidie tuje tufanye usafi hapa kidogo ili magari yapite, kwa sababu tangia saa 10 usiku mpaka saa 1:30 wakanikubalia na wakaja kutoa msaada huo, ndo magari yakaanza kwenda. Ghafla tena mvua ikaanza tena, mvua tena kupiga, ndio tope ile ilianza kuja tena. Ila tunashukuru rufaa hapo, kuna mkandarasi anajenga hospitali ya rufaa hapo, katoa nani excavator na yeye tunasafisha tena hapa. Ila foleni ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa tangia saa 9 usiku tupo hapa Mikindani, eneo la Yachi mkabala na hospitali ya rufaa. Udongo umeporomokea barabarani, maji ni mengi, udongo ni mwingi sana, kwa hiyo watu wanashindwa kupita.
Naitwa Ramadhani Mohamed. Hii inatuathiri kutokana mambo hayaendi, tunakaa hapa, biashara hazijafunguliwa na watu wanachelewa kuondoka makazini. Hatuwezi tukalaumu, hii ni jambo la Mwenyezi Mungu, hii ni mvua, ila ni serikali watusaidie kuangalia zile sehemu zenye athari, kuzifanyia marekebisho mapema ili athari kama hizi isije kutokea. Maana inapotokea athari kama hii, vitu vingi vinarudi nyuma kutokana na unavyoona tumekaa hapa karibu zaidi ya saa tupo hapa tunakaa. Kwa hiyo tunaomba serikali watusaidie ili athari ndogo ndogo hizi wazitoe, sio kabla inyeshe mvua ndo wanaangalia sehemu ambazo zinafanyia marekebisho, basi watufanyie marekebisho.
Tahadhari mapema wahame, maana hii ni changamoto kidogo, baadaye inaweza ikaletea madhara, watu wakabomokewa na nyumba, udongo umeona. Lakini kikubwa zaidi tunashukuru uongozi ulivyokuwa vizuri, mpaka sasa hivi wameshughulikia changamoto, tunaweza kuanza kulipa sio muda. Kwa hiyo kwa ajili ya hii changamoto iliyojitokeza kwa wao TANROADS aidha kwa ajili ya kubomoa kwanza upya kushughulikia ili changamoto kama hii isijitokeze tena. Na pia kwa ushauri kwa wananchi ambao wanakaa maeneo, umeona, wachukue tahadhari mapema, maana hii isije ikajitokeza siku nyingine ikasababisha maafa zaidi.
Ni lazima mimi nigande hapa, sijajua muda gani nitatoka.
Na umekaa kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Hapa nimekaa kwa muda kama nusu saa hivi. Yaani serikali ilikuwa na washauri au ningeomba wafanye hili zoezi kwa haraka zaidi ili sisi tuweze kuwahi kwenye harakati zetu za maisha.
Kwa majina naitwa Ismail Mohamed Mnandi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mnaida, kata ya Mitengo Mikindani. Kwa hiyo hadha hii imeanzia kwenye mnamo wa majira ya saa 6 usiku mpaka kufikia muda huu mnaouona. Na hizo mvua zimeathiri majumba pamoja na barabara kama vile mnavyoyaona magari hayana mwendo. Kwa hiyo kwa hali halisi naomba vyombo vya sheria na vyenye uwezo wa kutusaidia watusaidie kuwezesha ili magari yawe salama na pengine majumba yetu nayo yawe salama vile vile kwa uwezo wa kupitia Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba zangu kwa majini, kwa hesabu yaliyoasiliwa 14 na bado kwenye maeneo mengine sijatembelea kutokana na mvua bado.
Kutokea hapa eneo hili ambapo pia unalotazama hapa, kutoka hapa eneo hili la Mikindani ambapo pia foleni hii imesababishwa na tope hili lililoanguka kutokea hapa hospitali hii, maeneo haya ya hospitali ya rufaa. Mimi ni Faruk Mwanangonya na hii ni Faruku Online TV. Bye bye.